Ningependa kukaribisha kikundi cha sifa hapa mbele. Kikundi cha sifa nyote mkuje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupige makofi yetu kwa Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Piga makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Nataka tu makofi, makofi, makofi. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Sema katika kilindi cha moyo wako. Wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uinuliwe Yesu. Mambo unayofanya Bwana. Uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Pigia Bwana Yesu makofi. Keti, keti, keti. Salimia wawili, waambie endelea kubarikiwa. Amen. Amen. Nimesema usalimie wawili watatu, uambie endelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Ambia mwenzako, are you ready to receive? Oh. Are you ready to receive the miracle above all the miracles? Wengine hawaambii mwenzake. Nasema uambie yule ambao uko naye hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We are in the new season. Hallelujah. New season. Wewe wengine wananiangalia vibaya. This is a new year. Lazima watu waende viwango vingine. Haleluya. Nataka kubaki pale.
Amina.
Mwambie shetani, ulinitesa sana 2025. Lakini raundi hii, mwambie shetani utasoma lebo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko na neno hapa nimepewa na Bwana. Mwingine akasema roho wa Mungu neno. Na ni kweli uongee. Sasa naambia Mungu hili neno na hawa watu ni wapi na wapi. Lakini Bwana akaniambia kwamba kunalo jibu. Pastor Dennis, karibu hapa unisomee hili neno la Bwana. Marko Mtakatifu mlango wa 10. Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 46. Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 46.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alipaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu." Nao wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Sema amen. Sema amen. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mtumishi, nataka kuhubiri na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Tunasoma habari ya Bartimayo, Bartimayo aliyekuwa kipofu kutoka tumboni la mama yake. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipomaliza shughuli zake zote, haleluya, akapita akafika Yeriko. Na pale katika mji wa Yeriko kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Nataka utembee na mimi. Alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, ambaye alikuwa kipofu. Haleluya. Kipofu, macho yake hayaoni, hajui ni watu gani wako katika sura gani, hajui hawa wanene ama ni watu wembamba, hajui huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Haleluya. Na kwa sababu ya Bartimayo alipokuwa katika kijiji chake, akawa amesikia habari kwamba kuna wakati Yesu hupita katika barabara hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Bartimayo kwa kutengwa kwake, alikuwa ametengwa mpaka na jamii, akatengwa mpaka na marafiki, akatengwa mpaka wa mtu wa rafiki, yaani mtu ambaye ni rafiki wake wa dhati. Wapendwa, hufikia mahali ukaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hufikia mahali watu wote wakakutenga, lakini ashukurie Jehova, kunaye mmoja ambaye hatengi mtu, na ndio huyo namhubiri mchana huu wa leo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo akiwa yuko pale, alikuwa maskini hohehahe, mtu wa kuomba. Alikuwa amekata tamaa ya maisha. Moyo wake ulikuwa unalia machozi usiku na mchana kwa ajili ya ile hali alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua, akapewa habari kwamba kuna wakati Yesu hupita katika barabara hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Bartimayo akafanya maamuzi ya moyo wake kwenda kukaa katika barabara ama katika njia mahali Yesu anapitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbe maamuzi yanaanza na wewe. Maamuzi yanapoanza na wewe, Mungu anaingilia kati. Haleluya. Bartimayo angekaa nyumbani, hangepata muujiza wake wa kuona. Bartimayo angesikia yale maneno yalikuwa yanaongewa na kijiji, alikuwa angekata tamaa. Lakini Bartimayo akasema, wacha nijipeleke mimi mwenyewe. Wapendwa, Inuka mahali uko na uende katika laini ambayo Yesu atapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa mahali hapo, toka. This is 2026. Toka mahali ulikuwa 2025 na ukae katika laini mahali Yesu atapitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Bartimayo akapata shauri ya kutembea na kukaa pale. Aliulizaje Bartimayo? 46.
Wakafika Yeriko. Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alipaza sauti yake
Aliposikia ni Yesu mwana wa Nazareti,
na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu."
Mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Haleluya.
Amen.
Bartimayo aliposikia ni Yesu anapita, Yesu alikuwa na kundi kubwa sana lilikuwa linamfuata njiani. Haleluya. Wengine wakaambia wanafuata Yesu kwa ajili ya mikate, isiwe ni wewe. Haleluya. Yesu akawa anafuatwa na kundi kubwa. Alipokuwa anafuatwa na kundi kubwa, Bartimayo akiwa pale pembeni akasikia sauti za kelele, akauliza, ni nani huyo? Kwa nini watu wanapiga kelele? Aliambiwa ni Yesu mwana wa Nazareti anapita. Haleluya. Bartimayo akapaza sauti yake na akajua kwamba anayemwita si mtu wa rika lake, si mtu wa kawaida, si mtu wa kumzoelea. Haleluya. Alimuita kwa jina lake, Yesu Mnazareti, nihurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo kwa upofu wake alipatia heshima Yesu, akamwita kwa jina lile lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe sana. Akamwita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alijitambua yeye ni mwenye dhambi, alijitambua yeye hastahili, alijitambua yeye ni si chochote mbele za Mungu ama mbele za Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bartimayo akapaza sauti yake. Nauliza leo ni nani sauti yake itasikika? Jina la Bwana lipewe sifa. Bartimayo alipaza sauti kwa sababu watu walikuwa ni wengi, wengine walimkanyaga. Haleluya. Wengine walimpiga makofi, kelele, achana na kelele. Lakini Bartimayo aliendelea kupaza sauti. Haleluya. Wapendwa watu wa Kiriro, watu wa Mungu, ukikutana na hali za kukuzima, paza sauti yako. Haleluya. Si wakati wa kunyamaza tena. Bartimayo alipaza sauti na hiyo sauti Yesu akaisikia. Haleluya.
Amen.
Sauti maalum.
Hallelujah.
Sijui unanielewa. Enda katika ulimwengu wa roho utaelewa ninasema nini. Bartimayo akapaza sauti. Ninajua alikemewa. Ninajua wachana na ujinga wako. Kwanza nani amekuleta hapa? Kwanza umekuletwa na nani? Lakini moyoni mwake anasema ninataka nimuone Yesu. Ninataka maisha yangu yabadilike. Ninataka hata jina langu libadilike.
Hallelujah.
Bartimayo aliendelea kupaza sauti, hakunyamaza. Nakwambia mtu wa Mungu usinyamaze. Wanapokukanyaga, paza sauti. Wanapokusema, paza sauti. Wanapokuambia uwe paza sauti. Haleluya. Wanapokuambia haufai, haleluya, watakuambia haufai, watakukuta mbele. Kwa sababu kuna sauti ambayo Yesu alisimamishwa na sauti ya Bartimayo.
Yes.
Licha ya kundi kubwa la watu, Yesu alisikia sauti ya Bartimayo peke yake. Wapendwa, kuna sauti Yesu husimama. Kuna maombi Mungu husimama kuyasikia.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna maombi Mungu husimama kuyasikia.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si maombi ya kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tunaomba sote hapa, lakini mtu mmoja ndio inapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo leo wanapokukanyaga, endelea kupaza sauti. Wanapokusema, endelea kupaza sauti. Wanapokuongea vibaya, endelea kupaza sauti. Haleluya. Kilicho cha Mungu hakuna mtu anaweza akakiangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bartimayo sauti ikachaguliwa na Yesu, na Yesu akasimama. Haleluya. Ni ya nani leo itamsimamisha Yesu? Maanake tutaenda kuomba sasa hivi. Ni ya nani itafanya Yesu mpaka asimame aseme huyo lazima nisikie maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamwambia, mleteni hapa kwangu. Bwana Yesu kasi.
Amen.
Yesu akasema, mleteni Bartimayo hapa kwangu. Sijui tuko pamoja. Waliokuwa wamemkemea anawaambia, we jitie moyo. Wakaanza kumbembeleza. Haleluya.
Yes.
Wakaanza kumwambia, kumbe tumejua wewe si mtu wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna watu hapa wataheshimiwa licha ya kuongea maneno yote. Haleluya. Licha ya kukanyagwa, watakuambia, oh, mleteni, mleteni.
Yes.
Mungu atasababisha jambo. Mungu ataenda kusababisha jambo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakupeleke wenyewe, wakusogeze kwa muujiza wako, wakusogeze kwa muujiza wako.
Yes.
Walisema wamekukanyaga na kumaliza, hao hao waliotambulisha kwa Bwana wataambiwa wakusogeze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio Mungu hufanya.
Amen.
Kwa hivyo unapokanyagwa, usigonye macho. Kuna kitu Mungu anataka kutenda juu yako. Haleluya. Leo pata ufunuo.
Yes.
Vita vinapozidi, wasogeze kwa baraka yako. Vita vinapoinuka, wasogeze kwa muujiza wako. Vita vinapokuwa vikali, kuna sehemu Bwana anakuandalia. Haleluya. Haleluya. Yesu mwana wa Daudi akasema, mleteni hapa. Waliokuwa kinyume na yeye na Bartimayo ndio walimpeleka kwa Yesu. Sasa wewe mbona uwe na hasira? Yule ameniongea, yule utapambana na yeye. Bado muda wako haujafika, lakini unakaribia. Wakukwambia mwacheni, apokee muujiza wake. Mwacheni, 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 mwacheni. Haleluya! Aweze kukutana na muujiza wake. Bartimayo akakutana na muujiza wake katikati ya watesi wake. Unajua sometimes Mungu hufanya jambo kuaibisha maadui. Sijui unaelewa? Wakati mwingine Mungu hufanya jambo kuaibisha adui anayepambana na wewe.
Yes.
Na ndio mwingine muimbaji akasema wasikufe, waone vile Mungu atakavyonibariki.
Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo akasogezwa na maadui wake kwa Yesu. Kitu Bartimayo alichokifanya, aliposikia Yesu anamwita, lile vazi aliyokuwa nalo alilitupa.
Yes. Hallelujah.
Lile vazi Bartimayo alikuwa amelivaa, kitu cha kwanza alilivua. Lakini angalia wewe, wamwendea Yesu na magwanda yako ya usherati, magwanda yako ya masengenyo, magwanda yako ya oh my God, na ndiposa unaachwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuvua magwanda. Haleluya. Asiyevua ukamwona Yesu.
Amen.
Vitima vua. Uchungu vua.
Yes.
Majivuno vua.
Yesu akiwa msafi, akiwa ametakasika, akiwa tayari kupokea muujiza wake, akiwa tayari kubadilishiwa maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bartimayo akavua lile joho. Unajua wakati mwingine shetani anaweka alama ndani yako, na hiyo alama isipofutika, sijui unanielewa.
Yes.
Kuna alama shetani huweka. Bartimayo alimwekea joho chafu tu, akifika mlangoni, yule ni kipofu mwombaji.